بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Rajab mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu Akhsarul Mukhtasarat لابن بلبان الحنبلي رحمه الله تعالى، tuendelea na kitabu الصيام na tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى قال: وحرم صوم العيدين مطلقا وأيام التشريق إلا عن دم متعة وقران، ومن دخل في فرض موسع حرم قطعه بلا عذر، أو نفل غير حج وعمرة كره بلا عذر. قوله رحمه الله تعالى: وحرم صوم العيدين مطلقا وأيام التشريق إلا عن دم متعة وقران. الأيام التي يحرم صيامها. Hapa mwandishi rahimahullahu ta'ala azungumzia masiku ambayo ni haramu kwa mtu kufunga. Al-ayamu allati yahrumu siyamuha. Kwa hivyo hiyo ndio maudhui ya hapa. Ya kwanza akataja wa haruma sawmu al-eidain mutlaqan, yahrumu sawmu yawmay al-eidain fi an-nafilati wal-fariidha, ni haramu kufunga katika siku hizi mbili za Eid, bimaana Eid al-Adha na Eid al-Fitr, iwe ile somo ni ya sunna au somo ya faradhi, ni haramu kuifunga. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, au anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha an siyami yawmayn. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu sema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha an siyami yawmayn, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kufunga siku mbili, yaum al-fitri wa yaum an-nahri, siku ya Idi ya fitri na Idi kubwa Eid al-Adha ambayo watu huchinja yaum an-nahr. Walau sama fihi nadhran au qada'an lam yuqbal minhu, hata kwa mfano akafunga somo ya nadhiri au akafunga somo ya kulipa Ramadhani, somo yake kama ile haikubaliwi wala haisihi, li'annahu sawmun manhiyun anhu, والنهي يقتضي ماذا؟ النهي يقتضي الفساد. Sababu amefunga somo iliyoharamishwa na kule kukatazwa kule kuwatosheleza kuwa kile utakachokifanya na umekatazwa hakikubaliwi, kimeharibika. Kwa hiyo haifai kufunga siku ya Eid. Kadhalika wayahrumu somu ayami at-tashriq, ni haramu kadhalika kufunga masiku ya tashriq, wa hiya al-yawm al-hadi ashar والثاني عشر والثالث عشر من شهر ذي الحجة. Nao ni tarehe 11, 12 na 13 ya mwezi wa Dhulhijja. Haya masiku ambayo mahujaji wa wapi? Mina, Wakati wa haji ni haramu kwa Waislamu kufunga. Hapa mwandishi akasema illa an dami mut'atin wa qiran, ay illa lilhaji almutamatti' au alqarin idha lam yajid alhadi, isipokuwa anayehiji hija ya tamattu, na hiyo ina maana pake kueleza, sitaki kurefusha sana. Ama hija ya qiran ikiwa hakupata cha kuchinja, sababu anayekwenda kule kufanya haji akafanya haji moja katika hizi mbili, atakana afanye nini? Achinje. Ikiwa hakupata cha kuchinja, badala yake ufanye nini? Ufunga. Fa innahu yasumu thalathata ayamin fil hajji, fasiyamu thalathati ayamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamila. Sasa zile siku 10 zile tatu uzifunga akiwa haji na saba uzifunga akirudi kwao. Zile tatu anazozifunga yafaa kwake yeye kuzifunga katika masiku ya tashriq. Huyu anayefanya ibada ya nini? Ya hija, yafaa kwake yeye kufunga. Wayajuzu an takuna minha ayyam tashriq, aweza kufunga katika masiku yoyote ya haji, lakini akifunga ayyam tashriq yafaa. Ama kwa mfano akasema wacha nimalize ayyam tashriq kisha nitafunga kabla ya kurudi nyumbani, pia yafaa. Lakini aweza kufunga yale masiku ya nini? Ya tashriq, kwa huyu peke yake. Ama kwa yule asiyekuwa haji ni haramu kwake yeye kufunga, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Fa'an Nubaysha al-Hudhali radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyamu at-tashriqi ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema masiku ya tashriq ni masiku ya kula na kunywa na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Aisha wa ibn Umar radhiyallahu anhum qala lam yurakhas fi ayyam at-tashriq an yusamna illa liman lam yajid al-hadi. Masahaba wasema haikutolewa ruhusa katika masiku ya tashriq tarehe 11, 12 na 13 ya Dhulhijja, haikuruhusiwa kufunga isipokuwa kwa yule ambaye amekosa kichinjo, huyu ndiye atakayefunga. Qawluhu wa man dakhala fi fardhin muwassa'in haruma qat'uhu bila 'udhrin. Tanqasimu alwajibat min haythu sa'atu alwaqt wa dhiquhu qismayn. Hapa mwandishi ni kama ametaja vigawanyo vya ibada za wajibu, kisha akazungumzia hukmu qat'i alwajibat ba'da shuru'i fiha. Kwa mada hapa azungumzia hukmu qat'i alwajibat ba'da shuru'i fiha, hukmu ya kuikata ile ibada ya wajibu baada ya kuwa ushaianza. Bimaana ameanza kuifanyia ile ibada, kwa mfano ibada ya somo, kisha katikati akasema basi mimi naikata ibada, naendelea na kula, na alikuwa mfunga, hukumu yake nini? Au swala, ameingia anaanza kuswali, kisha wacha nivunje swala, ndio nitaswali baadaye, wakati bado huko. Mfahamu hizi wajibat tukiangalia kwa kuzingatia ule ukunjufu wa wakati wake na kudhikika kwa wakati wake, ziko vigawanyo viwili. Alqismu alawwal alwajibu almuwassa', kuna wajib ambayo wakati wake una wasaa, bimaana una nafasi ya kuifanya, bali zaweza kuingia ndani yake ibada nyingine ukazifanya kama hizo. Wa huwa ma fi waqtihi sa'atun lahu wa lighairihi min jinsihi, Ni ile ibada ambayo katika wakati wake kuna saa, kuna ukunjufu, waweza kuifanya ile ibada na nyingine juu yake. Kwa mfano salatu adh-dhuhr, salatu adh-dhuhr fawaqtuha yasauha wa yasau ghayraha min salati an-nafila. Wakati wa dhuhuri watosheleza kuiswalia dhuhuri na kuswali sunna zake, sio? Kuswali dhuhuri na kuswali na sunna, na bado wakati huko, sio? Kadhalika siyamu ayyam al-qada liman aftara ayyaman min Ramadan, Rabbuna yaqulu fa'iddatun min ayamin ukhra, una masiku mingi ya kulipa zile siku ambazo umeziwacha katika mwezi wa Ramadhan, uweza kuzilipa siku yoyote. Mnafahamu nafikiri. Sasa hii inaitwa alwajibu almuwassa', wakati wake watosheleza. Ndio anayoizungumzia hapa, asema waman dakhala fi fardhin muwassa'. Sasa mtu aweza kusema ashaanza, kwa mfano ametoka katika Ramadhani akaamua sasa wacha nilipe, kuna masiku kadhaa nimeyaacha kwa sababu ya dharura, labda safari ama maradhi, akafunga. Amefunga, katikati yake ameona kuna pilau pale, mimi nafikiri wacha leo nile tu. Si hivyo. Ibada huwezi kuichezea namna hiyo, pamoja na kuwa ni wajib muwassa, yani kuna uwezo yeye akala, kuna uwezekano akafunga siku ya pili, haina shida, sio? Tunaona hivyo. Lakini maadamu ameshaingia ndani ya ile ibada, wajibu wake ni afanye nini? Aimalize ile ibada, si kucheza na ibada, ni aimalize ile ibada. Illa li'udhrin, isipokuwa ikitokea udhur kama tutakavyoeleza. Hii ni aina ya kwanza au kigawanyo cha kwanza cha wajibat. Kigawanyo cha pili, alwajibu almudayyaq, wa huwa ma yataqasaru waqtuhu alayhi, ni ile ibada ambayo wakati wake umefungika na ile ibada peke yake. Fala yastawibu ghayrahu min jinsihi, kwa haiingii tena ibada nyingine kama hiyo ndani yake, ni hiyo peke yake. Chukulia mfano siyamu Ramadhan, funga ya Ramadhani. Fala yastati'u ahadun an yasuma ghayrahu ma'ahu, huwezi kufunga Ramadhani kisha ndani yake wafunga sunna. Ramadhani ni wajibu, mwezi mzima ule wote ni wasomu ya wajibu. Tufahamiana sio? Huwezi kufunga somu ya sunna ya Jumatatu na Alhamisi ndani ya Ramadhani, unaelewa? Na huwezi kufunga ayyamul bidh katika mwezi wa Ramadhani. La, leo mimi nafunga ayyamul bidh. Zote zile siku za mwezi mzima nini? Ni wajibu. Sasa hii ni alwajibu almudayyaq. Hakuna shaka kuwa alwajibu almudayyaq huwezi kuivunja. Ni haramu mtu kula mchana wa Ramadhani, taingia kwenye haramu. Sisi hapa maudhui yetu tuzungumzia hukmu qat'i alwajibat baada shuru'i fiha, tukizungumzia almuwassa'a. Tufahamiana. Al-musannif rahimahullah ta'ala pasema waman dakhala fi fardhin muwassa'in. Sasa hivi nafikiri naeleweka. Fardhin muwassa' haruma qat'uhu, ni haramu kuikata ile ibada hata kama wakati huko ushaanza. Haruma qat'uhu bila udhrin, ni haramu kuikata ile ibada bila nini? Bila udhr. Kwa hivyo alhukmu fi man shara'a fi alwajib almuwassa' annahu yalzamuhu madha? Itmamuhu wala yajuzu lahu qat'uhu, lazima itimize wala haifai kuikata. Li'annahu ta'ayyana alayhi bishuru'i bihi, sababu ishakuwa sasa ni wajibu kwake yeye sasa, maadamu ashaianza ishakuwa ni wajibu kuitekeleza. Wala hujjata lahu fi qat'ihi illa li'udhrin, wala hana hoja katika kuikata ibada yake na kuiwacha isipokuwa kwa udhuru. Kwa mfano kaan yunqidha ghariqan au yutfi naran, kwa mfano mtu amezama maji akaruka katika maji akaogelea we kwa ajili ya kumsaidia. Sasa pengine itajika ale kwa sababu ankusha nguvu, Kumsaidia yule mtu katika kuogelea na nini, kumsaidia mpaka kumuokoa, ama wakawa ni wengi wale watu walioingia ndani ya maji, akawa yuokoa akaishwa na nguvu, ikawa ni lazima afanye nini? Afungue, labda na kiu sana, ana njaa, hapa waruhusiwa, sababu hili ni jambo la udhuru. Au moto, kaenda kusaidia watu, moto wawaka, ukawatoa, lile jasho likakutoka, ukachoka, ikawa ni lazima ufanye nini? Lazima anywe maji ama ale. Sasa katika hali kama hiyo waruhusiwa. Mfano yaweza kuwa udhuru wowote, yaweza kuwa udhuru wowote ambao wa kisheria. Fayajuzu lahu qat'uhu bal qad yata'ayyan. Wakati mwingine ikiwa lile jambo ni dharura sana, huenda ikawa ni lazima afungue ili alifanye, illa eleweka, lakini bila udhur haram. Umeelewa? قال رحمه الله تعالى: أو نفل غير حج وعمرة كره بلا عذر، أي يكره لمن شرع في النفل أن يقطعه بلا عذر. كذلك wamekwenda Hanabila kuwa hata ibada ya sunna kuikata bila ya udhuru ni makruh. Hakusema harama, sema ni makruh. Kwa mfano mtu amefunga siku ya Jumatatu sunna, kisha saa 4 hivi aona wenzake wapiga chai na kalimati, nitafunga kesho. Yuko si sunna bwana, wacha nipige vitu. Sema ni makruh. Maadamu ushaianza endelea, usikate bila udhur. Walau qata'ahu lam ya'tham, ingawa akiikata ibada yake apata dhambi, hapati dhambi, lam ya'tham. Faqad thabata 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qata'a siyamahu kama fi hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin. Bali hii hadithi wallahu ta'ala a'lam yadullu ala adam al-karaha, la ya'tham wa laysa bimakruh, sababu somo ya sunna al-insan amiru nafsihi, somo ya sunna mtu ni mwenyewe akitaka anaeleza, sababu ni ya sunna. Wallahu a'lam, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam atafanya jambo ambalo ni makruh? La, huwa atqa alayhi salatu wassalam hadhihi al-umma. Kwa maadamu Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya, itakuwa si haram wala sio makruh, bali yaonyesha kuwa yajuzu. Mtume sallam akifanya ile jambo kuonyesha umma wake kuwa ni jaiz. قالت دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم فقلت أهدي لنا حيس. Kaambia Rasulullah, tumepewa zawadi. His ni chakula utengezwa na tende na samli safi. Sijui kama muelewa nyinyi, vyakula hivi hamli na watu waketi wala chipsi nini, kisha ndio mwana mtu dhaifu dhaifu. Hii ukandwa maziwa yale makavu na tende na samli safi, kisha ukandwa hivi, ukila ntamu sana hivi, chakula kitamu sana. Kama hujui jua, we jaribu. Kuna wengine hapa watu wa ajabu sana, ati samli safi pia akisikia harufu yake chapati ya hili, wewe unkosa kazi wewe, khasira dunia hadha, ushakula khasara. Samli safi uli khasara. Almuhimu watu wa witu witu huku waelewe wanazungumza nini. Yuko wapi Abu Hanifa? Simuoni siku hizi. Abu Hanifa mgonjwa ama? Ha? Au yuko madrasa pale nisaidia. Jazakallahu khair. Atawaambia samli safi kitiwa kwenye tende. Msemaje mzee Hussein? Na vyakula vya wazee kitiwa na tende, hujatia chochote, samli safi tu na tende. Kisha kula usikie. Utakula tende kilo nzima hapo. Almuhimu hiki chakula chatengenezwa namna hiyo, samli safi, tende na maziwa kama ya unga vile yakaushwa, ukandwa, basi akaletewa zawadi Mtume sallam ameletewa zawadi na mkewe Aisha radhiallahu anha ummul mu'minin, ambaye Rasulullah tumeletewa zawadi kichakula. Faqala arinihi, nionyeshe iko wapi.
Falaqad asbahtu saiman, mimi nilikuwa nimeamka nimefunga. Faakala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akala, kuonyesha kuwa ni jaiz kwa mtu ambaye amefunga sunna, yeye ndio amiri wa nafsi yake, akitaka aweza kuiendeleza somo yake, akitaka aweza kula. Wa fi riwayatin qala inma mathalu sawmi at-tatawwu' mathalu ar-rajuli yukhriju min malihi as-sadaqa fa in sha'a amdaha wa in sha'a habasaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam apiga mfano wa mtu mwenye kufunga somo ya sunna ni kama mtu anayetaka kutoa mali yake sadaka, akitaka ataitoa, akitaka atabakia nao ni yake, si zaka, ni sadaka. Akitaka ataitoa, akitaka atabaki nayo. Lakini hapa mwandishi akasema au naflin ghairi hajjin wa umratin, idhan yustathna min hadha an-nafl fi al-hajj wal-umra. Kinyume na ibada ya haji na umra, yawezekana kuwa mtu ashafanya hija yake ile ya nguzo ya faradhi, ama ashafanya umra yake ya faradhi. Sasa ile haji anayozifanya baada ya hapo ni mustahabba. Akianza ile haji kwa mfano, hawezi kusema kwa sababu hii haji si ya faradhi basi mimi naamua niwache katikati. Wala umra kadhalika, fa innahuma yalzamani bishuru'i fihima, ukianza lazima uendelee mpaka mwisho. Wala yajuzu liman shar'a fihima qat'uhuma, haifai kwa mtu ambaye ashaanza kufanya ibada ya haji au umra kuikata katikati, haifai. Liqaulihi ta'ala wa atimmu alhajja wal umrata lillah. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha kutimiza ibada ya haji na umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa ndo tumemaliza kuzungumzia maudhui hii tulizungumza. Hii ya mwisho tumezungumzia hukumu qat'a an-nawafil ba'da shuru'i fiha, hukumu ya kukata ibada ya sunna baada ya kuianza. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.